Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Maisha ni Nyumba. Ni kipindi kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na leo katika kipindi chetu tunazungumzia suala la hati pacha, unit title. Inawezekana mtazamaji umewahi kusikia neno hati pacha. Neno hati baadhi wanalifahamu inamaanisha nini, lakini hati pacha ni nini? Inafanyaje kazi hii hati pacha? Je, hati pacha ni sawa na hati ya kawaida tunayoifahamu ama tulioizoea? Kukujuza haya tuko pamoja na ndugu Juma Legela, yeye ni afisa mwandamizi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambaye atatudadavulia mengi kuhusiana na swala zima la hati pacha. Sanjari naye ni afisa sheria kutoka Shirika la Nyumba la Taifa, Bi Catherine Mgeni. Mwenyeji wako naitwa Domina Rwemanyila, karibu tuwe sote, na kwa namna pekee karibuni sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Kwa kwanza tuanze, ndugu Juma, tuweze kumweleza mtazamaji ambaye anatufuatilia wakati huu, tunaposema hati, hati ni nini, na au neno hati lina maana gani, na hati hii ambayo tunaizungumzia kuna aina ngapi za hati, ili tuweze kufika vizuri kwenye ile mada yetu ya kuangalia hati pacha.
Nashukuru. Hati ni nyaraka ambayo inatolewa na mamlaka husika kuthibitisha umiliki wa ardhi. Na kwa mujibu wa sheria ya usajili wa ardhi katika kifungu namba 34, mamlaka hiyo ni msajili wa hati. Kwa hiyo ni nyaraka ambayo anapewa mmiliki wa ardhi au kipande cha ardhi kuthibitisha umiliki wake. Na ninavyosema mmiliki, ninamaanisha kwamba kipande cha ardhi husika kimepangwa, kimepimwa na kimemilikishwa na kamishna wa ardhi. Na baada ya kumilikishwa ndipo hapo sasa msajili wa hati ana jukumu la kumpatia mmiliki nyaraka inayothibitisha umiliki wake ambayo ni hati ya kumiliki ardhi. Lakini sambamba na hiyo kumekuwa na mapinduzi katika sekta ya ardhi kwa ujio wa sheria mpya wa hati ya sehemu ya jengo, yaani unit titles. Na kwa mujibu wa sheria hii sasa, msajili wa hati amepewa mamlaka ya kutoa hati ya sehemu ya jengo ambayo ina utofauti na ile hati ya kumiliki ardhi. Tofauti yake tu ni kwamba hati ya sehemu ya jengo haiwi attached kwenye ardhi, iko kwenye sehemu ya jengo husika. Lakini kisheria hati hizi zote mbili zina nguvu sawa ya kisheria, na kila mwenye hati iwe ya kumiliki ardhi au ya sehemu ya jengo, kwa lugha nyingine hati pacha, ana haki ya kufanya miamala yote ya kwenye ardhi kama alivyo na haki ya kufanya mmiliki yoyote wa ardhi aliyepewa hati ya kumiliki ardhi. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kwa mujibu wa sheria zetu za ardhi hapa nchini, tuna aina mbili za hati. Hati ya kwanza ni hiyo ambayo ni hati ya kumiliki ardhi, lakini tuna aina ya pili ya hati ambayo ni hati ya sehemu ya jengo ama hati pacha, ambayo hii imekuja kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya ardhi na kukabiliana na changamoto nyingi ambazo zinakumba miji yetu inayoendelea kutokana na ongezeko la watu na upungufu wa makazi. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa sheria hii, uwepo wa hati hizi sasa unafanya kuwezekana kiwanja kidogo cha square mita 400 kikabeba kaya zaidi ya 50 na kila kaya ikawa na hati yake ya sehemu yake ya jengo inayomiliki yenye hadhi na haki sawa na hati za kumiliki ardhi.
Asante, na hiyo ndio mada yetu kuu ambayo tunaizungumza kwa siku hii ya leo kuhusiana na unit title, yani hati pacha. Lakini kabla hatujajikita huko sana, hebu tusaidie, ukiwa ni afisa mwandamizi kutoka Wizara ya Ardhi, masuala haya ya hati kwako yamekaa vyema. Mwananchi ili aweze kupata hati anapaswa kuwa na sifa zipi, ama ni nani hasa ambaye anapaswa kuwa na hati?
Kimsingi kwa mujibu wa sheria zetu za ardhi, mwananchi ambaye ni raia wa Tanzania ana haki ya kumiliki ardhi, na haki hii haibagui kwa mwanamke au mwanaume, ili mradi awe ni raia wa Tanzania na amefikisha umri wa miaka 18 anaweza akamiliki, kwa sababu kwa mujibu wa sheria yeye ni mtu ambaye anaweza akajitegemea. Lakini pia haijamzuia mtu wa chini ya miaka 18 kumiliki. Lakini kuna taratibu za kisheria za mtu wa chini wa miaka 18 kumiliki chini ya usimamizi wa mtu ambaye ametimiza miaka 18 au zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo sifa kuu ya mtu kumiliki ardhi katika nchi yetu ni awe raia wa Tanzania. Lakini sheria pia imetoa fursa kwa wawekezaji. Wawekezaji wanaweza pia wakamiliki ardhi hata kama sio raia wa Tanzania, lakini kuna utaratibu wa kumiliki ardhi kwa kupitia kituo cha uwekezaji, yani Tanzania Investment Center. Kwa hiyo na wao pia wana fursa ya kumiliki ardhi, lakini kuna utaratibu maalum ambao umewekwa kwa wageni kumiliki ardhi kwenye fursa za uwekezaji kwa kupitia kituo cha uwekezaji Tanzania.
Unatoka kitengo cha hati, na baadhi ya wananchi wamekuwa wakitoa malalamiko yao mara kwa mara kwamba inawawia vigumu hasa kupata hati zao kwa haraka, na hati hizi inawezekana labda tayari mmekwisha zitoa ziko ofisini, ama inakuwa bado na vitu kama hivyo. Hebu tumsaidie huyu ambaye labda amekumbana na kadhia hii.
Niseme tu kitu kimoja kwamba upatikanaji wa hati ya kumiliki ardhi ni mchakato. Ni mchakato ambao una involve zaidi ya idara tatu. Ni lazima kwanza kipande kile cha ardhi ambacho kinatazamiwa au kinategemewa kutolewa hati kiwe kimepangwa, na baada ya kupangwa kipimwe. Kwa hiyo wanaopanga ni idara ya mipango miji, na wapimaji ni idara ya upimaji na ramani. Na baada ya kupima kipande kile inabidi kimilikishwe kabla ya mtu kupatiwa hati miliki. Kwa hiyo anayemilikisha kwa mujibu wa sheria ni kamishna wa ardhi, na baada sasa ya kumilikishwa ndipo msajili amepewa mamlaka ya kutoa hati kwenye ardhi ambayo imemilikishwa. Kwa hiyo kumekuwa na ka process ka kupatikana kwa hati kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu hizi idara zilikuwa hazisomani na tulikuwa hatuna mfumo unganishi ambao unaweza kuunganisha hizi idara zikafanya kazi kwa kutoa end product moja ambayo ni hati miliki. Lakini kwa sasa tuna mfumo unganishi wa taarifa za ardhi ambao ndio unatumika kuchakata upatikanaji wa ardhi. Mfumo huu umeanza kufanya kazi sasa hivi katika miji ya Dar es Salaam na Dodoma. Na kwa kupitia mfumo huu sasa ule mchakato wa upatikanaji wa hati umerahisishwa na unachukua muda mfupi kuliko kipindi cha nyuma. Na kwa kupitia mfumo huu tumekuwa tukitoa hati kwa muda mfupi hata ndani ya siku moja. Sasa hivi inawezekana kama taarifa zote za mmiliki zitakuwa zimekamilika na amelipa ada stahiki zinazotakiwa kulipwa ili yeye amilikishwe, tunaweza kumpatia hati ndani ya siku moja. Na tumefanya hivyo kupitia majukwaa tofauti tofauti. Tumetoa hati zaidi ya 800 katika maonyesho ya Sabasaba yaliyopita hivi karibuni katika viwanja vya Sabasaba ndani ya banda letu la Wizara ya Ardhi, na tumekuwa tukitoa hati kwa kuwasikiliza wateja na kuwashauri walipe na kuwapatia hati siku hiyo hiyo pale pale wanapokuja kwenye banda letu. Kwa hiyo huduma zilikuwa zinatolewa pale na tumeweza kufanya hivyo tukatoa hati 800. Lakini pia tuna program maalum ambazo tunazifanya kuhamasisha urasimishaji katika miji. Kwa hapa Dar es Salaam tuna program ya kuhamasisha urasimishaji ambapo tunawafata wananchi kwenye mitaa yao sasa kuwahamasisha kwamba sasa hivi hizi hatua za upatikanaji wa hati zimerahisishwa, na pale ambapo kunaonekana kuna mkwamo wa upatikanaji wa hati tunaweza tukakwamua ndani ya siku moja. Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka kwenye mitaa na tumekuwa tukienda na timu yetu ya wataalam tukitoa hati kwenye mtaa husika. Kwa hiyo wananchi wanakuja pale, wanapewa elimu, wanalipia miamala yao ambayo wameanza kupimiwa, walikuwa hawajalipia, wakilipia wanapata hati katika mtaa wao husika hapo hapo. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu mzima wa upatikanaji wa hati umerahisishwa kwa kuwepo hii mifumo, na ni lengo sasa la wizara kuendelea kupanua mifumo hii iende Tanzania nzima, kwa maana kwamba mikoa mingine nayo ianze kutumia mfumo huu wa taarifa unganishi za ardhi.
Kwa hilo hongera sana Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Lakini hati moja inaweza kamilikiwa na watu wangapi?
Kuna aina za umiliki ambazo zimeainishwa na sheria ya ardhi. Kwa hiyo hati inaweza ikamilikiwa na mtu mmoja, lakini inaweza pia ikamilikiwa na taasisi ambazo zimesajiliwa kama taasisi, kama ni kampuni au taasisi zingine zilizosajiliwa kisheria. Lakini pia hati inaweza ikamilikiwa na zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo kwa kutumia fursa za sheria zilizopo, nitoe rai pia kwa wananchi kutumia fursa hizi za kisheria kumiliki ardhi kwa pamoja. Kwa mfano, mke na mume wanaweza wakamiliki ardhi kwa pamoja, lakini pia mnaweza mkamiliki ardhi na mkapatiwa hati kwa pamoja kama familia, na majina yenu yote yakatambulika kwenye ile hati, na hata mkitaka kwenda mbali zaidi kuainisha hisa za umiliki kwenye ardhi yenu zinaainishwa kwenye hati husika. Kwa hiyo tunaweza tukawa wanne tukakubaliana wote tunamiliki kwa asilimia 25 25, lakini tunaweza tukawa wanne, mwenzetu mwingine akawa na 50, mwingine tukawa na pungufu ya hapo. Kwa hiyo ni sisi kutumia fursa za kisheria zilizopo kumiliki ardhi katika aina ambayo sisi wenyewe tungependelea kuimiliki.
Asante Juma, lakini hayo uliyosema, ile hati inakuwa ni moja tu, ila ndani yake sasa katika wamiliki ndio inaweza ikaonekana kama ni familia, kama mke na mume ama bibi, lakini karatasi tunazungumzia.
Ni hati moja.
Asante. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea tuendelee na kipindi hiki.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la asilimia 40 kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Turudi katika mada yetu sasa. Tunazungumzia kuhusu hati pacha, unit title. Hati pacha ni nini? Na hii hati pacha ina tofauti na hati ya kawaida ambayo umetoka kuizungumza hivi punde?
Asante sana.
Tunapozungumzia hati pacha ama hati ya sehemu ya jengo, hii ni hati ambayo inatolewa chini ya sheria ya sehemu ya jengo, yaani Unit Title Act. Na hati hii ni hati ambayo inampa mtu umiliki wa sehemu katika jengo. Kwa hiyo ina tofauti na hati ya kumiliki ardhi, kwa sababu jengo ni lazima lijengwe kwenye ardhi. Na ile ardhi inakuwa na hati yake ya kumiliki ardhi. Na baada ya kujenga jengo, inategemea jengo sasa linakuwa lina ukubwa gani na linaweza likatoa units ngapi, yani sehemu ngapi ambazo zinaweza zikamilikishwa kwa kupitia hati ya sehemu ya jengo. Kwa hiyo kwa kupitia sheria hii inawezekana kabisa sasa kwa wananchi kumiliki sehemu ya jengo na kila mmiliki wa sehemu ya jengo akapatiwa hati yake yenye nguvu sawa na hati ya kumiliki ardhi nyingine ambazo zinatolewa chini ya sheria ya usajili wa ardhi. Kwa hiyo kwa kifupi, hati ya sehemu ya jengo ama hati pacha ni hati ambayo inatolewa chini ya sheria ya Unit Title na inalenga hasa kwenye kuainisha umiliki wa mtu kwenye sehemu ya jengo na ina hadhi na haki sawa na hati nyingine za kumiliki ardhi.
Hati hii pacha ilianza kutumika hapa nchini kwetu mwaka gani? Kwa sababu sanjari na hilo, kuna baadhi ambao labda walikuwa zamani ambao tayari jengo lilikwisha jenga kama walivyotueleza, kuna hati ya lile kile kiwanja, alafu kuna hawa ambao sasa wako kwenye hizi apartment ambapo kila mtu anapaswa kuwa na hati yake baada ya hati pacha kutoka. Lakini kabla hapo utaratibu ulikuwaje sasa?
Hati ya sehemu ya jengo ama hati pacha zilianza kutolewa hapa nchini mwaka 2009 baada ya kukamilika kwa kanuni zilizotungwa chini ya sheria ya hati ya sehemu ya jengo.
Sawa.
Na kabla ya hapo kulikuwa na majengo ambayo yalikuwa yamejengwa kwenye ardhi ambayo ilikuwa ina hati ya kumiliki ardhi, na kulikuwa na changamoto nyingi sana za kuwatambua wamiliki wa sehemu za majengo yale, na fursa pekee iliyokuwepo kwa kipindi hicho ya kuwatambua wamiliki wa majengo hayo ni kupitia mikataba ya umiliki ambao walikuwa wanaingia sasa na yule muendelezaji wa ardhi husika. Kwa hiyo kwa mfano mwendelezaji amejenga jengo, ametoa pale unit 50. Kwa hiyo wanakuwa na mikataba yao ambayo mimi nimekuuzia apartment namba 3 ambayo iko kwenye floor ya 3, na wewe ndio utakuwa mmiliki wa hiyo apartment. Lakini hawakuwa na fursa sasa ya kuwa na hati. Kwa hiyo nyaraka pekee waliokuwa nayo ni ile mikataba waliokuwa nayo na muendelezaji wa lile jengo. Lakini pia kukawa na fursa nyingine ya kutumia hati ndogo, yani separate title. Nimezungumza hapo awali kwamba kwa mujibu wa sheria ya usajili wa ardhi, msajili ana mamlaka ya kutoa hati kwa mmiliki wa ardhi. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika hapo awali, walikuwa wana calculate asilimia za umiliki kwenye apartment kuziconvert kwenda kwenye ardhi husika. Kwa hiyo wanapata share ya umiliki kwenye ardhi. Kwa hiyo baada ya kupata zile share za umiliki kwenye ardhi, wanafanya transfer ya kila unit kuhamisha umiliki sasa. Na baada ya kuhamisha huo umiliki, wanapata hati ndogo kwenye kila unit. Sasa hizi zilikuwa zina changamoto kubwa sana, kwa sababu hati hizi zilikuwa zinatolewa chini ya sheria ya usajili wa ardhi. Hazikuwa na maelekezo au mwongozo wa namna gani wa kumanage yale maeneo ya pamoja, kwa maana ya kwamba zile common area, ngazi, parking na maeneo ambayo wanaweza wakayatumia kwa pamoja. Lakini pia kulikuwa na changamoto nyingi zinazotokana na ukosefu wa jumuiya ya pamoja ya wakazi, maana association, kwa sababu mnapokaa kwenye makazi ya watu 50 tunategemea kila mtu atakuwa na fikra zake na kila mtu anaweza akawa na maamuzi yake. Sasa hakukuwa na uongozi, nani ataongoza kuhusiana na matumizi ya parking na nani ataongoza kuhusiana na matumizi ya lifti na hizo maeneo mengine ya pamoja. Kwa hiyo kwa ujio sasa wa sheria ya unit title, changamoto hizi zote zimepata ufumbuzi, kwa maana ya kwamba sasa mtu atakuwa na uwezo wa kupata hati ya sehemu ya jengo lake yenye hadhi sawa na hati nyingine ambayo anaweza akaenda kwenye taasisi ya kifedha akatumia hati ile kama rehani akapata mkopo utakaomwezesha yeye kwenye maendeleo yake ya kiuchumi. Lakini pia ana haki ya kufanya miamala mingine ambayo inafanywa kwenye hati nyingine za kumiliki ardhi kama vile kuuza, kupangisha na miamala mingine ya ardhi ambayo anaweza akaifanya. Na ujio wa sheria hii pia umeweka sasa wazi kwamba kwenye makazi ya pamoja ya namna hii kuna yale maeneo ya matumizi ya pamoja. Kwa hiyo sheria hii inataka maeneo hayo yaainishwe na ijulikane kabisa kwamba maeneo haya ni ya matumizi ya pamoja, kwamba ni common areas. Na maeneo hayo kila mmiliki wa apartment au unit kwenye jengo husika anakuwa na hisa kwenye maeneo yale ya pamoja. Kwa hiyo kadri unavyomiliki apartment nyingi, hisa zako nazo zinakuwa ni nyingi kwenye maeneo ya pamoja. Kwa mfano, ukiwa unamiliki apartment moja, unaweza ukawa na parking moja. Lakini kama unamiliki apartment zaidi ya moja kwenye jengo moja ambalo limepatiwa unit title, na ule wigo wa matumizi ya sehemu za pamoja kama hizo parking nao unaongezeka. Lakini pia kumekuwa sasa na jumuiya za wakazi, yani association ambazo zinasajiliwa na zinapewa nguvu ya kisheria ya kusimamia mambo ya kila siku yanayoendelea kwenye makazi ya pamoja, na pia kutatua migogoro midogo midogo ambayo inaweza ikajitokeza katika makazi ya pamoja. Kwa sababu baada ya usajili wa hizi association, kisheria hizi association zinapata nguvu ya kisheria ya kushtaki ama kushtakiwa. Kwa hiyo ni watu kisheria ambao wanapata nguvu ya kuendesha mashauri pia ya kutatua migogoro ya pamoja.
Hilo tutalitazama pia kwa undani kidogo. Hebu turudi kwako Bi Catherine. Kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa, shirika lilianzishwa mwaka 1962. Vipi sasa baada ya sheria kupitishwa, wale watu wa nyuma ambao walikuwa hawana hati pacha, shirika limefanya nini? Na hawa ambao walinunua wamenufaika vipi na hii hati pacha?
Asante. Shirika la Nyumba la Taifa, kabla ya kuwepo wa sheria ya hati pacha, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwamilikisha watu ambao walikuwa wananunua kwenye nyumba zetu. Kama msajili alivyosema kwamba ilikuwa mnunuzi au mmiliki wa sehemu ya jengo kwenye jengo husika hana haki nyingine zaidi kwenye eneo la matumizi ya pamoja, yani common areas. Kwa hiyo ilikuwa ina restriction kwamba anamiliki mwisho hapo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna sheria inayosema wazi kuhusu matumizi ya common areas na jinsi ya kumanage miundombinu ya pamoja kama vile lifti, ngazi, parking, maeneo ya garden, usafi, ulinzi wa jengo na kuliweka jengo kwenye status ambayo ilikuwepo tangu mwanzo. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa sababu hakukuwa na sheria ambayo inatoa mwongozo wa namna gani wale watu waweze kupata hati. Baada ya ujio wa sheria hii mwaka 2009, shirika lilianza kujenga majengo mengi, na hii imeliwezesha shirika kuongeza kipato chake, kuongeza mapato, kuongeza uchumi, kwa sababu kuna maeneo ambayo ilikuwa jengo Linaonekana lipo lakini linaleta income ndogo kwa sababu lina wakazi wachache. Majengo kama hayo yaliweza kuvunjwa na kukajengwa majengo makubwa ya ghorofa ambayo yaliwezesha watu kuweza kununua. Kwa nini? Kwa sababu sheria ipo ambayo inamruhusu mtu mmoja kuweza kumiliki sehemu ya jengo na hati yake ikawa ina hadhi sawa na hati nyingine yoyote.
Kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa, limenufaika vipi baada ya kuanzishwa kwa hati hiyo, na kabla hati ilikuwa sheria haijapitishwa hali ilikuwa vipi? Lakini ni changamoto zipi sasa ambazo Shirika la Nyumba la Taifa limekabiliana nazo kabla ya uwepo wa hati pacha, ikiwa katika nyumba za makazi, zile za chini na hata za ghorofa?
Asante. Changamoto tulizokuwa tunakabiliana nazo Shirika la Nyumba la Taifa kabla ya uwepo wa sheria ya unit title ilikuwa utatuzi wa migogoro haukuwa wazi, lakini sheria ya unit title imeweka wazi namna ya kushughulikia migogoro ya wakazi, na pia pamoja na hilo imepunguza kwa kiasi kikubwa migogoro kwa sababu imeondoa sintofahamu ya nani anamiliki mwisho wapi, kwa sababu unit title inampa mtu haki ya kumiliki hata maeneo mengine ya nje mbali na apartment yake anayomiliki. Lakini pia sheria ya unit title imesaidia kwa sababu kuna chombo cha wakazi, Home Owners Association. Hii ni umoja wa wakazi ambao unaundwa kisheria na sheria imeutambua umoja huu na imetoa nguvu kwa chombo hiki kusimamia wakazi na kusimamia hali ya jengo na namna ambavyo watu wanatakiwa waishi kwenye nyumba hizo. Kwa mfano, kuna kusimamia usafi wa jengo, ulinzi wa jengo. Kama ambavyo mtu mwingine kwenye nyumba yake huko mtaani anatakiwa alipe usafi, kuhakikisha usalama wa nyumba yake, kuhakikisha analipia kodi ya ardhi, kodi ya jengo na kuhakikisha huduma zote ambazo jengo linatakiwa lifanyiwe anafanya. Ndivyo ilivyo kwenye umiliki wa hati pacha. Sheria imeainisha, imeweka wazi kwamba mkazi au mmiliki anatakiwa aishi vipi anapokuwa na hiyo apartment.
Wito wako kwa wananchi ni upi?
Wito wangu kwa wananchi ambao wanatamani, wana ndoto ya kumiliki nyumba kwenye magorofa au kwenye housing estate, ninawahamasisha kwamba wasiwe na wasiwasi na waweze kununua nyumba hizi kwa sababu zipo katika maeneo ambayo ni salama, maeneo ambayo yamepangwa vizuri, maeneo ambayo yako karibu na miji, kwa hiyo pia usalama wake unakuwa ni mkubwa zaidi.
Kwa maneno hayo ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Kumbuka leo katika kipindi hiki tulikuwa tukiangazia swala zima la hati pacha, unit title. Umepata mengi kutoka kwa wataalamu ambao walikuwa pamoja nasi hapa studio, akiwepo Bi Catherine Mgeni ambaye yeye ni afisa sheria kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Juma Legela ni msajili wa hati kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mimi ninayekuaga ni mwenyeji wako Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. La ziada hatuna, panapo majaliwa juma lijalo.